Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Kuwa atawapeleka waajiri wake hao wa zamani mahakamani. Simba nao akisema imempa baraka zote Manara aelekee mahakamani. Hilo limekakaa vipi? Je, mawakili na wanasheria wanasemaje juu ya hili? Yote haya msikilizaji, tutazamani mahakamani na tujikumbushe kauli yake Haji Manara, alafu baada ya hapo tuwasikie Simba wenyewe wanasemaje.
Lakini kama kuna mwanadamu ana kifua kigumu, tahmala aliyoifanya mimi haipo. Na maana sitaki kusema, siwezi nakaa kimya kwa sababu nitasema siku nitakapokwenda mahakamani, sababu nakwenda mahakamani next week nadhani.
Unaenda mahakamani kufanya nini?
Yes, labda ndio exclusive.
This is exclusive for real.
Yes, naenda kudai, nadai fidia nyingi Simba.
Unawadai Simba.
Wanapaswa wanilipe, wamenitumikisha bila mkataba, hawajakata NSSF, wananilipa a lot of money. Nimewaacha hapa katikati tena, nilikuwa nifanye wiki hii, lakini nikaombwa na kiongozi mmoja wa serikali, wana mechi za Champions League na hivi na hivi, tuliza. Kwa hiyo nimeacha wamalize mechi zao cha Champions League, tutakwenda wazi. Sitaki, kwa sababu nikifanya hilo jambo nitaanza ku make headlines na nini na nini. Ile timu inawakilisha Tanzania, lazima tuipe hiyo heshima, lakini baada ya pale lazima wana haki ya na nilimwambia ambaye mwenyekiti wao wa bodi hivi sasa, tunaongea tu vizuri, naambia bwana, nilipeni zangu, natakiwa nilipe.
Ambayo inakuwa ni kama kiasi gani?
Itasema wakati huo itakapo, kwa sababu nilimwambia katika, of course lazima nilipe a lot of money, siwezi kuacha kwa sababu ile ni haki yangu.
Lakini that's a lot of money. Okay.
Yani unawezaje kumtumia? Yani kwanza hii iwe ni fundisho kwa taasisi zote zilizoajiri watu. Niwaambie mwanzo wa interview, Haji sio dhaifu, iwe fundisho kuwatumikisha watu bila kuwapa. Unanitumikisha 6 years bila contract, alafu unajua wenyewe wanasema mimi sina mchango.
Bila contract.
Sasa hivi wanasema sina mchango wote kwenye timu yao. It's fine, it's fine. Lakini mimi najua nina mchango sio tu kwenye timu yao, nina mchango kwenye mpira wenyewe.
Kauli hiyo imetusukuma kugonga hodi katika uongozi wa klabu ya Simba na mwenzetu Yusuf Mkule, winga nyota na tishio kwelikweli ulimwenguni, amefanya mahojiano na mwenyekiti wa klabu ya Simba, namzungumzia Murtaza Mangungu. Mangungu
Mimi siwezi kuyajibia kwa sababu kama yeye anaenda mahakamani aende. Mahakama ni chombo kilichopewa haki ya yaani tumepewa mamlaka ya kutoa haki kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo huwezi kumnyima mtu haki yake ya kutafuta haki. Naona kwamba ana sababu za kuenda mahakamani aende. Anataka kupa tu umaarufu ambao hauna mbele wala nyuma.
Kwa hiyo kwenu mnasubiri kuitwa mahakamani
Aende tu, kwani mtu yoyote anaruhusiwa, na si mara ya kwanza Simba kushtakiwa au si mara ya kwanza Simba kushtaki. Kama yeye alivyo na mashtaka na sisi tunayo mashtaka vile vile. Kwa mahakama ndio itaamua.
yote kwa yote, maana yeye anasema kwamba Simba imemtumikisha bila malipo kwa kipindi chote na kuna vitu vingi tu ambavyo amevizungumza dhidi yenu.
Sasa hilo si jambo ambalo sasa litaamuliwa na mahakama baada ya yeye kuwasilisha ushahidi wake. Nikilijibu mimi tunaona kama nitakwenda nje ya taratibu. Kwanza hatujawahi kuona hiyo hati ya mashtaka wala hatujawahi kufikishia chochote. Sasa mahakamani huwa hatumii vyombo vya habari. Mahakama ndio inayotoa wito kwa mlalamikiwa au mlalamikaji ndiye anayetakiwa awasilishe maelezo hayo mahakamani. Sasa kuniambia yale kuhusu mashtaka yenyewe sijaona wala nini.
ni Murtaza Mangungu huyo mwenyekiti wa klabu ya Simba akitanabaisha kwamba Manara aende, aende, aende. Anuari Binde, nikianza kwako, umemsikia Murtaza Mangungu mzee wa kunyooka huyo.
Hizi issue zimekuwa zinakuja zinaondoka, zinakuja zinaondoka.
Ndio.
Kwa hiyo ukimsikiliza Haji unaweza ukahisi ana point, lakini ukiangalia scenario yenyewe ni muda mrefu, almost miaka 6 anavyosema yeye Haji kwamba amefanya kazi lakini hakuwa anapata stahiki zinazotakiwa, na pia anataka kwenda kutafuta stahiki zake.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni swala la kisheria sana, na nadhani wanasheria labda watusaidie kwamba katika situation hiyo inakuwaje, na kwa mtu ambaye hana mkataba inakuwaje kwenye kudai stahiki zake.
Lakini sometimes ukimwangalia Haji, Haji ni mtu wa propaganda. Haji ni mtu wa hype. Tuongee tu ule ukweli. Sometimes unaweza ukaona upepo umetulia, kwa hiyo anaangalia jinsi gani tena ya kuvuta upepo uwe kwake, na mimi huwa nampongezaga sana eneo hilo.
Ndio.
Anafanikiwa kwa sababu mpaka sasa hivi tunaongea tayari kile ambacho amekiongea kimeshavuta hisia za watu wengi na tunakiongelea sasa hivi. Kwa hiyo ili aendelee kuwa pale alipo, aendelee kuwa kwenda juu zaidi ya kile anachokifanya, lazima awe katika midomo ya watu, lazima awe katika social media, lazima awe katika magrupu ya social media, especially WhatsApp na magrupu mengine. Kwa hilo mpaka sasa hivi anafanikiwa. Lakini kwa upande mwingine wa sasa haki na nani mtuhumiwa, nani atapata nini, kwa upande wangu mimi kiukweli sheria sizijui sana na naweza nikaongea hapa kitu ambacho sikielewi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa upande mwingine wa Haji, kwa kile anachokifanya anafanikiwa, lakini kwa upande wa hicho, kwa hiyo madai yake, mimi kwa upande wangu sina la kuongea, labda tuwasubiri wataalamu wenyewe watufafanulie, au kesi kama itakuwepo, nadhani mahakama itakuwa na sehemu nzuri ya kutupa mjumuisho wa kile ambacho kitaendelea.
Sahihi. Ndio. Sahihi kabisa. Nasiri, umemsikia Haji, umemsikia mwenyekiti Mangungu. Maanake kwenye kauli ya Mangungu pia naye pia amesema hata sisi pia tuna vitu vyetu pia. Umeona? Kwanza amesema aende.
Kwa kama wana vitu vyao maana wanamsubiri kwenye 18 ajaye.
Lakini na sisi pia tuna vitu vyetu. Umeona? Umesikia vizuri?
Nimesikia, nimemwelewa Mangungu, nimemwelewa na Haji pia.
Ndio.
Nafikiri Haji nimemwelewa vizuri zaidi.
Ndio.
Kauli yake alosema kwamba kuna kiongozi ambaye alizungumza naye akamwambia kwanza hayo mashtaka yake asiyazungumze saizi, aache Simba kwanza acheze hiyo game yao ambayo ipo mbele ya hizo tournament za Afrika. Sasa kama alikuwa na lengo hilo, sijui kwa nini tena akaamua tena kuongea hapo, manake amezungumza kauli ya kwamba ameamua kuwaacha kwanza Simba wa play hiyo game yao ya tournament za Afrika, alafu akalizungumza tena hilo swala hapo hapo, manake ni tayari kashafumua hizo taharuki. Kwa hiyo kwangu mimi kama alimuelewa zaidi kiongozi wake alozungumza naye, ilikuwa ni vyema kwake yeye kwenye hichi kipindi angenyamaza. Na nafikiri hata sisi hapa saizi tungekuwa tunajadili zaidi masuala ya kimpira kuliko masuala haya ya kicontroversial.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi sijui, lakini kama alimuelewa zaidi kiongozi wake alozungumza naye, nafikiri ni wrong, tunasema timing yake haikuwa nzuri kuzungumzia hilo swala.
Ya, sawa. Sasa hili limetusukuma kutafuta baadhi ya mawakili na tumempata hapa wakili msomi Frank Chacha. Yeye ana maoni gani juu ya kauli ya Haji Manara? Huyu hapa Frank Chacha, wakili msomi.
Kwa utaratibu wa sheria ni kwamba mtu yeyote ambaye atakuwa ameajiriwa, ambaye ni Mtanzania, atakuwa ameajiriwa kwenye taasisi fulani na akafanya kazi kwa mwaka mmoja na kuendelea kwa mshahara ambao amekubaliana analipwa kwa mwezi au kwa wiki au vinginevyo itakavyokuwa, sio takwa la sheria kwa Watanzania wote kuwa na mikataba ya maandishi, ila kwa Watanzania ambao wanafanya kazi Tanzania wanaweza wakawa na mikataba ambayo sio ya maandishi, lakini kuna makubaliano ya mdomo. Sheria ya kazi inaruhusu na inatambua uwepo wa mikataba ya mdomo, yani oral agreement. Kwa hiyo kwa yeye, kwa kitendo cha kufanya kazi kwa miaka takriban 6 na klabu ya Simba, tayari alikuwa na mkataba. Kwa hiyo na alipaswa afanye hivyo ndani labda ya kama sheria inavyotaka ndani ya siku 60 baada ya yeye kuwa ameanza kazi Simba. Lakini kama amefanya miaka 6, maanake alikubaliana na makubaliano hayo na aliendelea kutenda kazi kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kwa sasa hawezi kwenda kuishtaki Simba kwa kudai mkataba wa kazi. Labda anaweza kwenda kuishtaki Simba kama kutakuwa na madai mengine, ikiwa ni kwamba kama kulikuwa na malimbikizo yake ya mishahara hajalipwa na vitu vingine kama hivyo. Lakini kama ni swala la mkataba, kama ni swala la overtime, kama ni swala la yes, mikataba overtime, muda ulishapita. Kwa hawezi kudai mkataba wakati alikuwa na mkataba.
Kwa mujibu alivyotanabaisha hapo kwamba yeye ametumikishwa na Simba kwelikweli na amejipanga kwelikweli kuelekea mahakamani.
Swala la kujipanga ni swala lingine, matakwa ya kisheria ni jambo lingine. Matakwa ya kisheria, sheria nimebainisha bayana kwamba kwa Mtanzania yoyote anayefanya kazi kwenye taasisi yoyote Sio lazima awe na mkataba wa maandishi. Alimradi awe analipwa mshahara wake kwa mwezi kwa wakati, na ikizidi mwaka tayari mkataba huo unakuwepo, mkataba ambao ni wa kudumu wa mdomo, sio matakwa ya sheria. Matakwa ya sheria yanalazimisha watu ambao wanapaswa kuwa na mikataba ni wageni, kwa maana ya expert. Kwa mfano mtu ametoka India, ametoka China kuja kufanya kazi Tanzania, lakini kwa sisi wazawa sio takwa la sheria. Kwa hiyo kama amejipanga na pia sheria nayo imejipanga kwa ajili ya kudhibiti mambo kama haya. Kwa hiyo nadhani mimi nibainishe ya kwamba matakwa yake sio haja zake hizo sio haja za kisheria, na madai yake hayatakuwa na miguu ya kusimama mahakamani, mahakama yote ile kwa sasa. Kwa hiyo amechelewa, tumpe ushauri wa bure tu, amechelewa kidogo.
Lakini Manara si
Alipaswa afanye hivyo mapema, sio sasa. Naam.
Lakini Manara si mtoto mdogo kihivyo Chacha. Manara si mtoto mdogo.
Manara ni mtu mkubwa, mtu maarufu, mtu mwenye sifa zote, lakini swala linapokuja swala la sheria, ndio maana tunasema hakuna mtu aliye juu ya sheria, no one is above the law. Kwa hiyo yeye kama alilala, kama ulilala kwenye haki yako, haki ikapita, huwezi tena kurudi kuidai, muda utakuwa umepita. Kwanza anabanwa na vitu viwili vikubwa. Moja, ana mkataba, hawezi kudai mkataba. Lakini jambo la pili ni kwamba muda wa kudai mkataba ulishapita. Sheria inaruhusu siku 60. Yeye sasa ni miaka 6, hawezi tena kudai mkataba wakati alikuwa na mkataba wa oral agreement ambao unatambuliwa na sheria zetu za kazi, yani Employment and Labor Relations Act na Labor Institution Act zinatambua hiyo mikataba na unaweza ukadai. Kwa hiyo kwa swala la mkataba hapana, mi nadhani hili itabidi aangalie vinginevyo.
Ni wakili huyo msomi Frank Chacha, pasi na shaka akitoa maoni yake na mtazamo wake. Sisi yetu macho na masikio tu, tusubiri. Tusubiri.